Eneo hili kwa sasa tulikuwa tunafikiri, kwa sababu bado watu wanaendelea kuarifiana na wakidhani labda kuna vifo vingi vimetokea hapa. Kwa hiyo mvute subira, muwe na uvumilivu, muwe na utulivu, lakini pia tungewaomba kwa sasa tunaweza kuelekea katika nyumba zetu tukapate mapumziko. Vyombo vya dola vitakuwepo hapa. Tunacho kikosi cha uokozi zaidi ya askari 30 wako hapa, wanavyo vyombo vya kisasa. Kwa hiyo na boti zao zote ziko hapa. Jeshi la polisi liko hapa, kamanda wa polisi wa wilaya ya Nyamagana Kampira yuko hapa, kamanda wa polisi wa mkoa yuko ndani ya zile boti yuko hapa, amesharudi Mutafungwa. Lakini pia wenzetu askari wa uokozi na boti yao wako eneo lile la tukio. Kwa msingi huo, ili kuimarisha amani katika eneo hili, kwa sababu nimeona bado watu wanaendelea kuja na wakiwa na taharuki, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama nataka kuhakikishieni kwamba usalama umeimarika. Kwa hivyo mngerudi nyumbani mkapumzike, na kesho tutatoa taarifa sahihi kuhusiana na ajali ya boti iliyotokea hapa. Lakini vyombo vyetu vitabaki hapa kwa ajili ya kuangalia, kwa sababu wanaendelea kufanya patrol katika lile eneo lililotokea ajali. Endapo kuna mtu ambaye hajapata msaada aweze kupata msaada. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Na mimi na viongozi wenzangu tunaenda Sekou Toure ili tukahakikishe wale majeruhi wote wamepata matibabu, tena hawatapewa malipo yoyote, kwa sababu hii ni ajali, serikali itawagharimia.
Poleni jamani. Haya, mnaendeleaje? Haya, mkuu wa mkoa wa Mwanza na kamati ya usalama ya mkoa tunawapa pole. Mimi nimewafuateni kule bichi, kumbe mmeshakuja huku. Haya, poleni sana na ajali.
Asante.
Hivi kile chombo chenu kilikuwa na watu kama wangapi?
Tulikuwa tunafika kwenye 38.
Mnaweza kufika 38?
Mimi nimehesabu pale pale kabla ya nani tulipofika kule tunataka kugeuza. Nikahesabu nikakuta 33 watu wazima na mtoto mmoja wa 34.
Mtoto yuko wapi?
Mtoto yeye ameondoka.
Ameshaondoka.
Yuko majini.
Kwa hiyo hapo mwapokea watu wangapi daktari?
Tumepokea watu 28.
Watu 28.
Ambao wanaume ni 22 na wanawake 6. Hatujapokea maiti.
Hakuna majeruhi, hakuna maiti.
Kuna mwingine yeye
Kuna wengine ambao kidogo hali zao sio nzuri.
Kuna mmoja alienda.
Kuna mmoja,
Kuna mmoja alienda.
Mmoja?
Kuna mwingine yeye aliokolewa. Baada ya kuokolewa akaondoka. Akachukua bodaboda.
Akaondoka. Akaondoka. Pale boti inapojaa inakaguliwa na afisa yote wa serikali au nini, au ikishajaa inakuwa kama tu daladala. Wanakaguaga. Ili likaguliwa?
Haijakaguliwa.
Haijakaguliwa.
Kanuni inatakiwa wao wanakagua.
Na hata
Kwa hiyo mimi jamani, nimepita niliposikia ajali nikachukua vyombo vyangu vya usalama vyote tukaenda kule kuhakikisha kwamba nyinyi kwanza tunawaokoa. Kwa hiyo jitihada zinaendelea kuhakikisha kwamba kesho asubuhi tutapata ripoti kamili. Lakini tumeacha maafisa wetu, jeshi la zimamoto na uokozi, jeshi la polisi na boti zao zote ziko pale, zinaendelea kufanya jitihada kuona kama kuna mtu ambaye anatakiwa kupata msaada. Kwa hiyo mvute subira. Kwa hiyo nimekuja kuwapeni pole, lakini pia nimelielekeza jeshi la polisi kuwashikilia kapteni wa ile meli yuko hapo, na msimamizi wa meli, lakini pia na mwenye meli yenyewe, kwa sababu kwa taarifa mnavyosema sema hapa inaonekana meli ilikuwa pia na changamoto, haikuwa meli sahihi. Lakini pili, ni meli ya mizigo, hairuhusiwi kubeba nini? Abiria. Kwa hiyo hiyo nayo ni makosa. Sasa nyinyi abiria mlikuwa mmejihatarishia usalama wenu wenyewe, lakini ni kwa sababu pengine ya changamoto ya usafiri, lakini maisha ni kitu muhimu sana, hayawezi kufidiwa na kitu chochote.
Kwa hiyo ni vizuri pia wakati mwingine kuchukua tahadhari. Serikali inaposema jamani, hiki chombo cha mizigo, wewe ukipanda mle, ndio maana sasa hivi anatuambia nilibeba watu 15, nyinyi mnasema tulikuwa 25, kwa sababu vyombo vya abiria tunakuwa na chati inaonyesha huyu ni fulani, anatoka kijiji fulani, namba yake ni hii. Lakini kama umepanda meli ya mizigo, hatuwezi kuwa na uhakika ni watu wangapi wamefanya nini, wamepanda. Lakini pia tutataka kujiuliza kutoka kwa watu wanaosimamia vyombo hivi, kwa nini hawatimizi wajibu wao kufanya ukaguzi? Lakini pili, wanatakiwa kufanya ukaguzi wakijiridhisha kwamba chombo cha mizigo kinabeba abiria, wanatakiwa wamfutie leseni au wampe adhabu inayostahili. Lakini yote hayo serikali imeyachukua na imeshatoa maelekezo, na jeshi la polisi litafanya uchunguzi wake, na wale watakaothibitika kuenda kinyume na leseni iliyotolewa watafikishwa kwenye vyombo vya dola.